Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Rapper Kanye West anaendelea kugonga vichwa vya habari na kwa mara hii ni kuhusu kufunguliwa kesi na familia marehemu George Floyd kufuatia kauli yake ya kuudhi aliyoitoa juu ya marehemu huyo. Kwa mujibu wa jarida la TMZ, mke wa George Floyd kamburuza Kanye West mahakamani. Hii ni mara baada ya kauli yake aliyoitoa juu ya marehemu mume wake wakati alipokuwa akifanya mahojiano na podcast Drink Champs mwishoni mwa wikendi hii. Hivyo bibi amemtaka Kanye West amlipe kiasi cha shilingi bilioni 583. Kwenye mahojiano hayo, rapper Kanye West amenukuliwa akisema kuwa George Floyd hakupoteza maisha kwa kukandamizwa na goti la askari mweupe, bali alikuwa ametumia dawa aina ya fentanyl ambazo hutumika kuondoa maumivu, lakini kwa kiasi kikubwa hupelekea uraibu na wakati mwingine kifo. Aidha, tayari mtandao wa YouTube pamoja na Revolt TV wameyaondoa mahojiano hayo ya Kanye West pamoja na podcast Drink Champs baada ya kuibuka kwa malalamiko makubwa kwa yale mengi ambayo yalikuwa akiyazungumza rapper Kanye West kwenye mahojiano hayo na podcast Drink Champs ambayo huruka kupitia Revolt TV. Bado kwa upande wa rapper Kanye West hakuna kilichoweza kuzungumzika kuhusiana na suala hili la kuweza kupelekwa mahakamani na kuhitajika kulipa kiasi cha shilingi bilioni 583 ailipe familia ya George Floyd, hususan mke wake, kwa kile kinachosema kwamba rapper Kanye West alitoa kauli ya kuudhi kuhusiana na marehemu George Floyd. Kaa karibu nasi Rick Media TZ kupitia kwenye platform zetu za Facebook, Instagram na Twitter na hapa YouTube ili tuzidi kukupa mwendelezo kwa haya ambayo yanazidi kuendelea kuhusiana na hili suala la rapper Kanye West kuhitajika kulipa bilioni 583 kwa kile ambacho kinaaminika alitoa kauli ya kuudhi kuhusiana na marehemu George Floyd. Je, rapper Kanye West atalipa pesa hizo ama nini ambacho kitaendelea kufuatiana na sakata hilo? Endelea kukaa karibu nasi ili tukujuze kwa kile ambacho kitazidi kuendelea.